Watu wenye busara walianzisha msemo unaosema siku hazifanani. Msemo huu unamaanisha kuwa kila siku ina mambo yake, kuanzia jina mpaka matukio. Tukiachana na matukio yanayotokea kwenye siku hizi, hivi unafahamu kwa nini wiki ina siku saba? Na je, kwa nini siku hizi zilizo katika wiki zinaitwa majina ambazo ziko nayo? Sasa kwa kuwa siku katika wiki zina majina tofauti katika lugha mbalimbali, wacha tuangalie historia ya majina haya kutoka kwa waasisi walioweka siku saba katika wiki na wakazipa jina Monday mpaka Sunday, ambayo Waswahili tunaita Jumatatu mpaka Jumapili. Je, siku hizi zina uhusiano wowote na miungu? Mambo yote nimekuandalia katika video hii, hivyo jiunge nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali fanya hivyo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mungu ndiye aliyeumba ulimwengu na vitu vyote, ikiwemo muda. Aliumba jua na mwezi ambavyo vinatusaidia kujua majira. Dunia inapokamilisha kulizunguka jua, tunaita mwaka. Mwezi wa angani unapokamilisha kuzunguka dunia, tunaita mwezi. Lakini hakuna kipimo kutokana na mwezi au jua cha kutujulisha kuwa wiki imekamilika. Na hapa ndipo wanadamu walipotengeneza mpangilio wao wa siku na kuuita wiki. Historia inaeleza kuwa na utaratibu wenye wiki saba ulianza huko Babeli ya kale, yani Ancient Babylon. Inadaiwa kuwa katika Babeli ya kale kulikuwa na wataalamu wa mambo ya anga. Bila ya vifaa waliweza kujua elimu ya nyota, na katika chunguzi zao waligundua kuna baadhi ya nyota hukaa saba saba, hivyo wakaamini kwamba namba saba ni namba muhimu sana. Wakati wakichunguza, waligundua vitu vingine saba ambavyo vina tofauti kabisa na nyota, na wakavipa jina ambavyo kwa lugha yetu tunaita sayari. Kutokana na elimu yao ya wakati huo, walipata sayari saba, na katika mfululizo huo jua na mwezi walizihesabu kama sayari na wakazipa majina ya miungu yao. Hivyo sayari ya kwanza ilikuwa jua, yani sun, ya pili mwezi, yani moon, ya tatu Mercury, ya nne Venus, ya tano Mars, ya sita Jupiter na ya saba Saturn. Hawakujua kuwa dunia wanayokaa ni sayari pia, na mwezi na jua si sayari. Okay, tuwasamehe kwa sababu ilikuwa ni elimu ya wakati huo. Sasa kwa kuwa vitu hivi vilikuwa saba, wakajua kabisa namba hii ina umuhimu, wakaamua kuzihesabu siku saba kulingana na hizi sayari kubwa walizozigundua. Sasa baada ya muda, utaratibu huu ulichukuliwa na Wagiriki mpaka ukawafikia Warumi ambao walibadilisha siku saba na kuziita majina ya miungu yao. Warumi wakaja kutawala sehemu kubwa sana kupitia himaya yao ya Roman Empire, hivyo wakawa na ushawishi mkubwa sana katika maeneo mengi duniani, ikiwemo eneo la jamii ya Anglo-Saxon, watu waliokaa katika eneo ambalo sasa ni Uingereza, na ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Japo lugha yao ya wakati huo haiwezi kufanana kiuhalisia na Kiingereza cha sasa, na hii ni kutokana na mabadiliko ya lugha kutokana na muda unavyokwenda. Watu hawa waliupokea utaratibu wa siku saba huku zikiwa na majina ya miungu ya Kirumi, lakini na wao baada ya kukaa chini na kutafakari, wakaona kwa nini wasizipe siku hizi majina ya miungu yao, hivyo wakaanza kuzibadili na kuzibatiza majina ya miungu yao, lakini iliyokuwa na mfanano na miungu ya Kirumi. Jumapili na Jumatatu zilibaki vile vile kwa sababu ziliwakilisha jua na mwezi. Warumi waliita Jumapili Dies Solis, lakini Anglo-Saxon wao wakaiita Sonandeg. Hatimaye ikaja kuwa Sunday, yaani siku ya jua. Japo baadhi wanadai kuwa si siku ya jua, bali ni siku ya mungu jua. Jumatatu Warumi waliita Dies Lunae, lakini Anglo-Saxon wao wakaiita Monandag, iliyobadilika na kuwa Monday. Siku ya Jumanne Warumi waliita jina la Dies Martis, ambaye alikuwa ni mungu wao wa vita. Ilipofika kwa Anglo-Saxon, wao wakabadilisha na kuiita Tuesday. Huyu Tues alikuwa ni mungu wa vita, hivyo ili kumpa siku hiyo mungu Tues, wakaiita siku hiyo Tuesday, neno ambalo baadaye likaja kubadilika na kuwa Tuesday. Siku ya Jumatano kwa Warumi iliitwa Dies Mercury, ambaye kwao alikuwa ni mtumwa wa miungu, yani messenger, lakini kwa Anglo-Saxon wao wakampa siku hiyo mungu wa maajabu ambaye aliitwa Wodnes, na hivyo ili kusema siku ya Wodnes wakaiita Wednesday, neno ambalo lilibadilika na kuja kuitwa Wednesday kwa Kiingereza cha kisasa. Alhamisi Warumi waliita Dies Lovis, ambalo ni jina la Jupiter, mungu wa anga, Lakini Anglo-Saxon wakaichukua siku hiyo na kumpa mungu wao wa anga aliitwa Thor. Hivyo wakaibadilisha siku na kuitwa Thursday, wakimaanisha siku ya Thor mungu wa anga, na baadaye ikaja kubadilika na kuitwa Thursday. Ijumaa Warumi waliita Dies Veneris, ambaye ni mungu wa uzuri na mapenzi. Wa Anglo-Saxon wao wakamchagua Frigg, ambaye alikuwa ni mungu wa uzao. Hivyo Ijumaa wakaita Frisdag, neno ambalo baada ya muda likaja kuitwa Friday, yani Ijumaa. Jumamosi Warumi waliita Dies Saturn, ambaye ni mungu wa kilimo. Siku hii pia iliachwa kama ilivyo na Anglo-Saxon ambao waliita Saturn Daeg, yani siku ya Saturn, na baadaye ikabadilika na kuwa Sunday. Hivyo kwa haraka haraka unaweza kuona kuwa siku hizi katika wiki zilipewa majina ya miungu, majina ambayo tunayatumia mpaka hivi leo. Na kila jina kutoka kwa Anglo-Saxon lilikuwa na neno Daeg, na Daeg ilimaanisha siku, ambayo kwa Kiingereza cha sasa tunaita day. Hii ina maana kila tunapotamka majina hayo, basi tunataja majina ya miungu ya wakati huo. Katika historia inaelezwa kuwa baadhi ya watu walijaribu kuwa na majina yao ya wiki na hata kuibadilisha wiki isiwe na siku 7, lakini haikufanikiwa, kwani tayari utaratibu huu ulikuwa umeshaenea maeneo mbalimbali. Katika ulimwengu wa sasa, habari za miungu ni jambo lisilo na nguvu sana kama ilivyo zamani, lakini napenda ufahamu kuwa wakati huo kulikuwa na miungu ya kila namna na karibia kila kitu kilikuwa chini ya mungu fulani. Kulikuwa na mungu hadi wa mapenzi, mungu wa vita, mungu wa uzao, mungu wa mavuno, mungu wa zabibu, mungu wa kila jambo unaloweza ukatafakari. Sasa ili uweze kunielewa, wacha nikuletee video hii kuhusu miungu ambayo iliwahi kuwekwa hapa Bongo Fasta miaka mingi iliyopita. Kisha wewe mwenyewe utapata kujua. Kama utapenda kufahamu hadithi za miungu ya zamani, ingia katika mtandao wa YouTube, kisha andika miungu ya Kigiriki Bongo Fasta, utapata video kwa wingi wake. Baada ya kusema hayo, wacha nikuletee video hii.